Engineer Felix, mimi ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, naitwa Amos Makala.
Ndio.
Nimefika hapa kwenye mnada wa Pugu.
Ndio.
Mmepewa kazi ya kujenga ukuta fence ya hapa mnadani.
Ndio.
Nimeona mmeleta tofali chache, mnaleta, mnasimama, mnaleta. Mnataka kuanza ujenzi lini wa hii fence?
Tunataka tuanze kazi sasa hivi.
Sasa hivi wewe uko ofisini, mnaanzaje sasa hivi?
Leo tulikuwa tumeanza kujimobilize, tumepeleka hizo tofali. Yes, lakini pia leo tulikuwa tuna kikao hivi sasa hivi tunafanya kikao cha huo mradi. Tunataka tufanye mchakato wa kubadilisha bati kule kwenye lile banda la mbuzi. Lakini pia kulikuwa kuna changamoto kidogo kwenye hiyo fence, ndio maana tumeshindwa kuianza.
Changamoto ni nini kwenye hii fence baada ya tofali kuletwa?
Ya hiyo fence ile BOQ ilikuwa ina changamoto, kuna items zilikuwa zimesahaulika hazikuwepo. Kwa mfano kuchimba haikuwepo. Kwa iko kwenye variation ambayo tumeshaiandaa, tumeituma tayari kwa client.
Ehe, ambayo ni wizara.
Ila kwa hizi yes, ni wizara. Lakini kwa sasa hivi tunataka tutekeleze hizi kazi ambazo hazina changamoto yoyote.
Kwa hiyo nyewe mlikubaliana kitu gani hasa? Kama hata uchimbaji wa msingi haukuwepo, yani unajengaje yani bila kuwa na msingi? Nyie ni mainjinia kabisa, vizuri kabisa, unajenga juu ya nini kama huna msingi?
Kwa hiyo sisi tulichokifanya, ya tulichofanya sisi mkuu, kwa sababu waliandaa wao document wakatuletea. Kwa sisi tulichokifanya tukawaambia hizi document zina mapungufu, kwa hiyo tunaomba
Mkataba mmesha saini hamja saini?
Tumesaini.
Mmesaini.
Ndio. Na
Naomba nisikilize sasa.
ndio.
Mazingira niliyoyaona na huo urasimu uliopo hautoi matumaini. Kama mtaendelea na mambo yenu ya variation, sijui ilikuwepo msingi wala nini, njoeni site. Kazi zinazotakiwa kufanya zifanywe, za variation ziendelee mchakato, lakini na tuwepo site. Ni vitu vidogo sana. Ukuta huu hapa, fence hii hapa, mkijenga fence anzeni na vitu vingine. Ng'ombe hapa usalama wake haupo.
Ndio.
Yaani huu ni sana mnada wowote wa kijijini.
Ndio.
Kwa hiyo naomba sana, mimi nimefika hapa kwa kushtukiza.
Ndio.
Kwa kweli sijafurahi hata kidogo. Mambo haya madogo madogo ya urasimu ndio yanayojenga imani mbaya kwa wananchi kwamba sisi hatuendi kwa kasi inayotakiwa katika kushughulika na kero za wananchi.
Ndio.
Na hasa nyie wataalamu. Nyie wataalamu hamjui. Sasa wewe tayari unaongelea variation baada ya kuwa site mfanye kazi. Mnaleta matofali kwa kubipu. Mmeweka hapo matofali tena mengine hata sio mapya naona.